Ni tarehe 1 mwezi wa 5 ambapo wafanyakazi wote nchini na duniani kote wamesherehekea siku yao. Nami naungana na wewe mtazamaji wa Star TV kukaribisha katika taarifa yetu ya habari tarehe 1 mwezi wa 5. Na miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na zaidi ya wanafunzi 1400 katika shule ya msingi Muungano wilaya Meatu wapo hatarini kupatwa magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia matundu 4 pekee ya vyoo. Na kwa hayo na mengine mengi, mtazamaji, ni kusihi tu ungana nami hadi tamati. Na unaweza kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja kabisa kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno Habari Star TV. Jina langu ni Gigwa Mhule, nitakuwa nahodha wako usiku huu. Karibu sasa tuianze taarifa yetu ya habari kwa habari za kitaifa. Serikali imeahidi kuwa itaendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini kulingana na hali ya ukuaji wa uchumi ili kuwasaidia wafanyakazi kuishi katika mazingira rafiki yatakayowapa moyo wa kufanya kazi kwa bidii. Dickson Kanyika ana taarifa zaidi.
Kauli ya serikali inakuja katika siku hii muhimu kwa wafanyakazi wote nchini Tanzania kutoka taasisi za umma na binafsi, yaani Mei Mosi, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan anasema atahakikisha kuwa wafanyakazi wote wanaongezewa mishahara kulingana na hali ya kiuchumi nchini, sambamba na kuwapa mafunzo elekezi wakiwa kazini ili kuwajengea misingi ya kujiamini na kufanya kazi kwa bidii.
Nimesikia hoja, ushauri na mapendekezo mbalimbali. Niwahakikishie kuwa serikali tumezipokea na tutaendelea kuzifanyia kazi hoja zote kwa kuzingatia maslahi ya wafanyakazi na taifa kwa ujumla.
Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema serikali itaendelea kusimamia miradi mikubwa ambayo imetekelezwa na mingine inayoendelea kutekelezwa Njombe, ikiwemo ujenzi wa majengo ya mahakama na tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ikiwa ni utekelezaji wa maombi ya wazee wa Njombe waliowahi kumwomba Rais Samia miradi hiyo.
Waliomba Njombe ipate chuo kikuu. Mheshimiwa Rais, ulitoa bilioni 20 mwaka jana. Chuo Kikuu cha Dodoma tawi la Njombe kimejengwa hapo juu, mahema yamekinga. Hili lilikuwa ni ombi la wazee wa Njombe, uliahidi, umetekeleza.
Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema wanaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria taasisi binafsi na za umma zinazoshindwa kutekelezwa matakwa ya sheria, ikiwemo suala la kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi.
Watu wanakwenda masomoni kwa kada ile ile, akirudi sasa ameweza kupata degree, akirudi kazini analazimika kwenda na mshahara binafsi, na akikataa basi anatakiwa kuanza kama yule aliyeajiriwa leo. Limekuwa likisumbua sana, lakini ziko kada mbalimbali wakiwemo watafiti pia wameleta malalamiko yao mengi, kwa sababu ni swala la kiserikali. Naomba na lenyewe kama linawezekana, Mheshimiwa Rais, liweze kufuatiliwa.
Nimefurahishwa na hotuba ya Rais ambayo inatia matumaini makubwa ya wafanyakazi, hasa ahadi zake ya kwamba ataendelea kuboresha maslahi ya watumishi kadri siku zinavyokwenda.
Hata hivyo, Dr. Samia ameahidi kurudi tena mkoani Njombe rasmi kwa ajili ya ziara ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali kufuatia ombi la mkuu wa mkoa Anthony Mtaka aliyemwomba kuzindua Miradi mbalimbali mikubwa iliyotekelezwa mkoani humo. Dickson Kanyika, Star TV, Njombe.
Kutoka mkoani Njombe ni kualike sasa tuelekee visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ametangaza mishahara mipya kwa watumishi pamoja na kuahidi kuimarisha mazingira ya kazi katika sekta zote za umma. Taarifa zaidi na Abdalla Pandu.
Serikali imeamua kuongeza kima cha chini cha mishahara kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 500,000.
Ni siku ya wafanyakazi duniani ambapo Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amewafariji wafanyakazi wa sekta ya umma kwa kuongeza mishahara kwa 200,000 za ziada kwa kiwango cha chini, huku akiendelea kuongeza kwa viwango vingine kwa mujibu wa nafasi za watendaji wote.
Aidha, uamuzi huu unaenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuboresha mazingira ya kazi na kuhakikisha kuwa watumishi wanapata stahili zao kwa wakati. Natoa wito kwa watumishi wote kuendelea kufanya kazi kwa juhudi, nidhamu na uzalendo ili kuleta maendeleo endelevu kwa Zanzibar.
Waziri wa Kazi na Uwekezaji Zanzibar Sharifu Ali Sharifu amesema kuwa kulikuwa na changamoto 29 zinazowakabili wafanyakazi visiwani Zanzibar, ambapo changamoto 25 zimetatuliwa na kubakia changamoto 4, huku katibu mkuu shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar akiomba kufutwa kwa kanuni zinazoenda kinyume na sheria zilizopangwa.
Sisi tuko tayari katika hali yote kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawa stahiki zao, haki zao, matatizo yao tunaweza kuyatatua pamoja na yale maelekezo unayotupa.
Ni kuomba kufutwa kwa kanuni zinazokwenda kinyume na sheria. Kuna kanuni nyingi hapa nchini, Mheshimiwa Rais, zinatungwa, yani ile sheria tunashirikishwa, alafu wale taasisi zinaenda kutenga kanuni inayokwenda kinyume na ile sheria yenyewe, na hiyo kanuni ndio ikapewa nguvu.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyakazi waliohudhuria katika sherehe hizo wanaelezea matumaini yao na kuahidi kwenda kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu zaidi.
Sio kwa watumishi wa umma peke yake, lakini pia ameangalia upande wa sekta binafsi, na tunamshukuru kwa hilo alichotuambia na tumefurahi kwa kiukweli. Tumpongeze tu Mheshimiwa Rais.
Na sisi tunachukua kama changamoto kuweza kufanyia kazi maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais ya kutimiza wajibu.
Aidha, Rais Mwinyi ameahidi nafasi za ajira 7500 kwa vijana katika mwaka mpya wa fedha visiwani Zanzibar. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Asante sana Abdalla Pandu kutoka visiwani Zanzibar. Wadau wa masuala ya kazi wameitaka serikali kufanya maboresho ya sheria ili kauli mbiu ya kazi zenye staha ni nguzo imara kwa maendeleo endelevu iweze kufanikiwa. Taarifa zaidi na Omar Hussein.
Ni maandamano ya amani yanayopambwa na mabango yenye jumbe mbalimbali. Washiriki ni wafanyakazi kutoka taasisi na idara za umma na binafsi. Hapa Morogoro, maadhimisho siku ya wafanyakazi duniani yamefanyika uwanja wa shule ya msingi Gairo. Wanasema safari ya dira ya taifa ya mwaka 2020 2050 inaanzia mahala pa kazi. Kila mfanyakazi anapaswa kuheshimiwa, kulindwa na kulipwa kwa haki.
Serikali inapanga viwango vya mishahara kwa wafanyakazi wa nyumbani, lakini wengi wao havitekelezwi, na tukiangalia kwa sasa hivi hali imekuwa ni ngumu sana, maisha yamepanda.
Kama mtu unakuta anafanya kazi majumbani analipwa 30,000.
Tunahitaji utekelezaji wa viwango vya mishahara walivyotuongezea. Mabosi wengi wamekuwa hawana uelewa katika viwango hivyo, hivyo wafanyakazi wengi wa nyumbani wamekuwa wakilipwa mishahara midogo.
Watetezi wa masuala ya haki na usawa wanaona kuendana na malengo ya maendeleo ya taifa ni lazima makundi yote kujumuishwa bila ubaguzi, hususan wafanyakazi kwenye sekta isiyo rasmi, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Hatuwezi kuongelea masuala ya kazi za staha wakati kuna mikataba ya kimataifa ambayo bado haijaliziwa, mfano mkataba namba 189 huu bado haujaliziwa. Tunaamini kwamba ukiliziwa huu mkataba pia unaweza kuondoa hizi changamoto zote ambazo zinawakabili wafanyakazi wa nyumbani.
Weza kuitambulisha vizuri jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala ya sera na sheria mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wafanyakazi wa majumbani ili uchumi.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania wameainisha mipango ya kuendelea kuimarisha usimamizi, kuhakikisha upatikanaji wa haki na wajibu kati ya wafanyakazi na waajiri.
Kuendelea kuwa wazalendo na kufanya kazi kwa bidii na maarifa, Kwa uaminifu na uadilifu, huku tukiamini kuwa changamoto zilizowasilishwa zitafanyiwa kazi kwa wakati.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adam Malima, mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, anasema upatikanaji wa haki ni kati ya vipaumbele, nguvu kazi yenye motisha inayolindwa na kuheshimiwa ndiyo msingi wa kufikia malengo ya dira ya taifa.
Na mimi naamini kwamba huko tunakokwenda, haya mambo yote ambayo tunaweka kwenye malengo katika maeneo mbalimbali Tanzania tunakwenda kuyafikia kwa mafanikio makubwa.
Mei Mosi ni maadhimisho ya kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu inayosisitiza maendeleo inaendana pia na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, kusisitiza kazi zenye staha na ukuaji wa uchumi, usawa wa kijinsia pamoja na kupunguza pengo la kijamii na kiuchumi. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.
Vijiji vitatu wilayani Karatu mkoani Arusha vilivyokuwa vinakabiliwa na ukosefu wa maji safi na salama vinatarajiwa kuanza kunufaika na mradi wa maji wa Baray. Hali hii imeelezwa kuwa itasaidia kuongeza kasi ya shughuli za kiuchumi kwa wanawake katika kijiji hicho. Beatrice Gerard ana undani wa habari hii.
Ni katika uzinduzi wa mradi wa maji wa Baray wilayani Karatu mkoani Arusha unaofadhiliwa na kampuni ya Serengeti Breweries, ambapo baadhi ya wakazi wa vijiji vinavyonufaika na mradi huo wanabainisha hali ilivyo kuwa hapo awali, ikiwemo kushindwa kutekeleza majukumu ya kiuchumi na malezi kwa watoto kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta rasilimali hiyo.
Tukio ambalo sitalisahau ni kwamba saa ingine unamwacha mtoto, yaani unaenda kutafuta maji mbali, unarudi mtoto amelia mpaka amelala.
Tutaitunza, tutailinda kwa sababu tupo sisi, hakuna kitu kinaharibika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya SBL anabainisha kuwa wamefadhili mradi huo ikiwa ni sehemu ya kumtua ndoo mwanamke ili aweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi.
Through this project alone, we are delivering clean and safe water to over 15,000 residents with an installed capacity exceeding more than 110,000 cubic meters annually.
Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew mara baada ya uzinduzi wa mradi huo anatoa msisitizo wa kuzingatiwa kwa ubora wa miradi inayotekelezwa na wadau mbalimbali pamoja na ulinzi wa miundombinu, ambapo serikali itahakikisha huduma ya maji inafika kila kijiji ifikapo 2030.
Tuhakikishe kuwa ubora wa miradi unazingatiwa kila pale ambapo kuna fedha ya mdau imewekezwa, fedha ya Mtanzania imewekezwa na fedha ya serikali ikiwa imewekezwa. Ubora wa miradi na thamani halisi ya pesa ionekane katika miradi yote.
Mradi huu umegharimu zaidi ya shilingi milioni 300 na unatekelezwa na shirika la Afrikai kwa kushirikiana na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ambapo vijiji vitatu vya Mboga Nyekundu, Jobaj na Dumbachan vimenufaika. Beatrice Gerard, Star TV, Karatu, Arusha.
Uongozi wa chama cha wafanyakazi wa sekta ya nishati na migodi nchini NUMET wametakiwa kutenga bajeti ya fedha ya kutoa elimu juu ya ufahamu wa sheria za kazi, haki na wajibu wa wanachama wao ili kuondoa migogoro mahala pa kazi baina yao na waajiri. Tupate taarifa kamili.
Ni mkutano wa wanachama wa chama cha wafanyakazi sekta ya nishati na migodi nchini NUMET katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Katibu mkuu mstaafu wa vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA Nicolaus Mgaya ameshiriki maadhimisho hayo wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Amesema umefika wakati wa chama hicho kuona umuhimu wa kutenga bajeti hiyo ambayo anaamini itasaidia kuleta tija katika uwajibikaji wao.
Kuwaomba NUMET muendelee sana kutoa elimu ya sheria za kazi kwa wafanyakazi wenu. Nafikiri mnayo bajeti ya elimu. Chama ambacho hakina bajeti ya elimu sio chama, kwa sababu kama hivi tunasikia kuna watu wameingia wapya hawajui sheria za kazi.
Awali katibu mkuu wa NUMET Nicodemus Kajungu katika risala yao amesema pamoja na mafanikio yaliyopata, lakini zipo changamoto zinazowakabili, huku mwenyekiti wa chama hicho Shigela Alois akizungumzia mikakati yao.
Na bila sekta imara hatuwezi kuwa na taifa endelevu. Katika muktadha wa dira ya maendeleo ya taifa ya 2050 tunayoijenga kama taifa lenye uchumi imara, shindani na jumuishi, ni wazi kuwa ajira ya staha ndiyo nguzo muhimu ya
Kijana ambaye hapa nchini hajulikani, lakini anajulikana kwa wanaharakati kama kina Kasongi na kina Jim Muhene. Bado jamii pana ya Tanzania haijamfahamu, ila siku akimfahamu, nafikiri tutakuwa tunapata tabu sana kumdhibiti kubaki NUMET.
Baadhi ya wadau wa maendeleo kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali wametoa salamu huku wakishukuru uongozi wa NUMET ngazi ya taifa kwa kufanikisha maadhimisho hayo.
Zitaendesha dunia kwa kushirikiana na teknolojia. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana, na hata tunapozungumzia dira yetu ya nchi ya mwaka 2050, sekta hii ni muhimu sana.
Tunaangalia kidogo mambo ya sera za wachimbaji, tunaangalia rights za wajamii wanaoishi maeneo hayo, tunazungumza kuhusu employment za vijana maeneo ya migodini, lakini kuhusu watumishi au jamaa ametusaidia sana.
Maadhimisho hayo ambayo yameandaliwa na NUMET yamebeba kauli mbiu isemayo ajira ya staha, sekta imara, taifa endelevu, na yamewashirikisha wanachama kutoka matawi mbalimbali ya chama hicho nchini, huku baadhi ya wafanyakazi bora wakizawadiwa zawadi na vyeti.
Mkuu wa wilaya ya Muheza Ayubu Sebabile amewataka madiwani na watumishi wa halmashauri hiyo kuacha tabia ya kudai fedha kutoka kwa vikundi vinavyonufaika na mikopo ya 10% kwa madai ya kuwasaidia kupata fedha hizo. Taarifa zaidi na Queen Yusuf.
Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Muheza mkoani Tanga, mkuu wa wilaya hiyo Ayubu Sebabili amesema ni kosa kisheria kwa mtu yeyote kudai malipo kwa madai ya kusaidia vikundi hivyo kupata mikopo hiyo inayotolewa na serikali.
Niombe kwa upande wa madiwani, si vibaya kuwasimamia watu wapate mikopo, lakini ni kosa kwenda kuwa trick kwamba bila mimi msingepata huo mkopo, na badala yake kuna pasenti mnakamata. Ninyi mkiwa kama mamlaka ya nidhamu kwa watumishi wetu, kuna baadhi ya watumishi wanasemwa semwa katika jambo hili. Kama huko kwenye kata yako kuna kikundi kinamlalamikia mtumishi wetu, tafadhalini toeni ushirikiano.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Muheza Dr. Jumaa Muhina anatoa rai kwa madiwani na watumishi kuendelea kufuata misingi ya maadili ya kiutumishi, huku mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika wilaya hiyo Consolata Katengisi akisema jumla ya shilingi milioni 250 zimetolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mwaka wa fedha 2025/26.
Lakini pia na mimi ni wasii waheshimiwa madiwani na watumishi wenzangu kwamba kama kuna mchezo wa kuzungukia 10% kuipigia denge kwa nyuma, kwa maelekezo yaliyotoka na sheria tulizo nazo, kwa kweli mtu atakuja kuaibika.
Kwa mwaka wa fedha 25/26 jumla ya shilingi milioni 250 zimekwisha kutolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo wanawake wamenufaika na shilingi milioni 100, vijana milioni 100 na watu wenye ulemavu milioni 50. Na kwa robo hii tunategemea kutoa milioni 300.
Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Muheza Salim Sechambo anasisitiza umuhimu wa kusimamia miradi ya maendeleo na kuzuia upotevu wa fedha za umma.
Umoja huu tuendelee nao, lakini pia lazima tutimize majukumu yetu. Sisi ndio tunye dhamana ya kuhakikisha kwamba miradi hii tunaisimamia kwa maslahi mapana ya wananchi wa wilaya ya Muheza.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Shukrani sana Queen Yusufu kutoka mkoa wa Tanga. Chama cha mawakala wa mabasi mkoa wa Arusha CMMA kimeiomba serikali kuchukua hatua za dharura kuifanyia matengenezo makubwa barabara kuu inayoelekea mikoa ya kanda ya Ziwa ili kunusuru kusimama kwa shughuli za usafirishaji wa abiria kuelekea mikoa hiyo. Taarifa zaidi na Angelo Moleka kutoka Arusha.
Katika mkutano mkuu wa mwaka 2026 wa chama hicho uliohudhuriwa na wanachama, wawakilishi wa serikali na wadau mbalimbali, imeelezwa kupitia kwa mwenyekiti wake James Bernard hali mbaya ya barabara katika baadhi ya maeneo kuelekea kanda ya Ziwa, na kwamba baadhi ya wamiliki wa mabasi ya abiria wanafikiria kusitisha au kubadili njia, kwani wanaingia gharama kubwa ya matengenezo ya vyombo vyao.
Madereva wetu wakuwa wakija wanalalamika, lakini sasa hata matajiri zetu Wanalalamika kuhusiana na changamoto hii ya barabara kutoka Dareda Katesh mpaka Singida. Kuna mashimo makubwa sana, uharibifu mkubwa ambao ukichukuliwa hatua unaweza kuepusha ajali, lakini ukawapunguzia uharibifu wa vyombo hivi ambavyo wamiliki wanaingia service kubwa kulingana na uharibifu wa hii barabara.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Arusha katika mkutano huo, Irene Ndosi, ameahidi kufikisha ujumbe huo ili uelekezwe kwa mamlaka husika.
Ninatambua changamoto ambazo zimesemwa na mwenyekiti wenu, lakini kuna changamoto ya barabara ambayo naona mmeongea kwa msisitizo, barabara ya Dareda Katesh, lakini nitaifikisha kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya awasiliane na vile vyombo husika kwa ajili ya marekebisho.
Wakati changamoto ya barabara ikiumiza vichwa, wadau wengine wa usafirishaji waliohudhuria mkutano huo, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi na viongozi wa dini, wamezungumzia suala la uadilifu katika kituo kikuu cha mabasi cha jijini Arusha na kuwataka wanachama wa CMMA kuwa mstari wa mbele kukabiliana na vitendo visivyofaa.
Kuna vitendo vingine ambavyo si sawa. Nilikuwa naomba mawakala na wasii, tafadhalini, vitendo vya uvutaji bangi, kufungua baa pale stendi kwenye ofisi zenu, hivyo si sahihi, kwa sababu ni eneo la usafirishaji, basi tujikite kwenye jukumu letu.
Wakati wa nyuma tulizoea kwamba zile kazi za stendi ni kazi za wahuni, ni kazi za watu ambao hawajakwenda shule. Sasa nyie mnatuthibitishia kwamba hii ni kazi rasmi kama kazi nyingine.
Ninawaasa ninyi ndugu zangu wa chama cha mawakala wa mabasi kuwa karibu na Mungu zaidi, itasaidia yale ambayo hamwezi kuyazuia, nguvu za kimungu zikazuia, ili vyombo vyetu vya usafiri viwe salama.
Chama cha mawakala wa mabasi mkoa wa Arusha ni chama cha kijamii kilichosajiliwa ambacho kinaundwa na muungano wa madereva wa mabasi, makondakta na wafanyabiashara ndogo ndogo. Angelo Mwaleka, Star TV.
Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Chato limetoa azimio la kufukuzwa kazi watumishi 7 wa umma kwa makosa mbalimbali ikiwemo utoro kazini na utovu wa nidhamu. Tupate taarifa kamili.
Akitaja majina ya watumishi wa umma waliofukuzwa kazi, kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chato Fortunatus Jangole amesema baraza hilo halitomvumilia mtumishi mzembe, mla rushwa na mtovu wa nidhamu anayesababisha hasara serikali na kuleta migogoro kwa jamii.
Moja, Hilda Kilungo Mwarabu. Namba 2, Onosi Mondeki Itoja. Namba 3, Jackson William Mashala. Namba 4, Wilfred Bulime Mbeli. Namba 5, Mwanahamisi Hussein Mzava. Namba 6, Yudi Sibayo. Namba 7, Ruben Charles Stefan.
Katika baraza hilo, katibu tawala halmashauri hiyo Thomas Dime amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma ili kuepuka migogoro inayoweza kujitokeza katika maeneo yao ya kazi, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Mandia Kihio akiahidi kuendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato.
Zipo changamoto za baadhi ya watumishi wasiozingatia taratibu za utumishi wa umma. Wengine kuna ukiukwaji wa maadili ya utumishi wa umma. Mimi nishauri tu mamlaka yenu kwamba ichukue hatua bila kuogopa.
Kuna kata hata moja ambayo haijaguswa katika maendeleo. Tunaendelea kuwa na miradi mingi ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Chato.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya madiwani wamesema kutolewa kwa adhabu hiyo ni fundisho kwa watumishi wengine wa umma ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa mazoea.
Lakini hatua zote hizi tumezifanya kwa lengo moja tu. Kwanza, kupeleka message kwa watumishi wengine kwamba wakati huu tulionao sio wakati wa kucheza, wakati huu tulionao sio wakati wa mzaha, ni wakati wa kuwatumikia watu kulingana na ajira ambazo waliziomba.
Ni vizuri nidhamu irejee kazini, watumike, wawajibike, watimize kiapo chao. Sio vizuri kwa wanasubiri kuwajibishwa.
Kwa niwaombe kabisa watumishi wote ndani ya wilaya hii ya Chato waliomo kwenye ajira waone kwamba ajira ni kazi ambayo inamsaidia yeye kwenye maisha yake pamoja na watoto wake pamoja na
Watumishi wapya wilayani Bariadi mkoani Simiyu Wametakiwa kuzingatia mwongozo wa utumishi wa umma ili kuleta tija katika utendaji wao. Tuiangazie taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina elekezi ya watumishi wapya mkoa wa Simiyu, Anamringi Macha ambaye ni mkuu wa mkoa wa Simiyu ameeleza umuhimu wa kuzingatia utendaji bora na nidhamu katika utumishi wa umma.
Kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo chini ya uongozi wake ajira ni nyingi, na ukiona ajira inafanyika, moja ya mafanikio mengine ni kuimarika kwa uchumi. Maanake nje ya kuimarika kwa uchumi huwezi kuwaajiri watu hata kama unawahitaji.
Baadhi ya watumishi wa ajira mpya wameahidi kufanya kazi kwa weledi ili kuleta tija katika kutumikia wananchi.
Tumejifunza mengi kupitia hotuba yake. Ametuelekeza jinsi ya kuwajibika na kuwa wanyenyekevu katika utumishi wa umma. Naahidi ya kwamba tutakuwa watiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo ni chansi kubwa sana ambayo sisi tumeipata, kwa sababu wenzetu wa nyuma walikuwa hawapati nafasi kama hizi za kutumika na za kuitwa na kupewa semina hizi elekezi mapema ili kuweza kuepukana na mambo ambayo ni makosa katika utumishi wao.
Na kikubwa ambacho nimeondoka nacho leo kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa alivyozungumza, nimeondoka naishi kwamba nikafanye kazi kwa uvumilivu mkubwa, kwa kujituma na kwa bidii.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kuanzisha miradi ya kiuchumi ili kuwawezesha kujiimarisha na kuondokana na changamoto ya kuomba ufadhili mara kwa mara kutoka kwa wahisani. Tupate undani wa habari hii.
Kwa hiyo vitega uchumi vitatusaidia katika kuondoka katika utegemezi wa kuombaomba.
Katibu Mkuu Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA Nuru Jabiri ametoa rai hiyo mkoani Mara, huku akiwataka Waislamu nchini kujiimarisha kiuchumi kwa kufanya shughuli na miradi ya kimkakati.
Ni kweli katika ile falsafa ya Mheshimiwa Mufti ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, tumetengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitega uchumi vinavyoweza kutengeneza maendeleo ya Waislamu katika maeneo mbalimbali.
Hatua hiyo inatajwa itakwenda kuimarisha Uislamu nchini na kuwawezesha waumini wa dini hiyo kupiga hatua kubwa za kimaendeleo.
Na tumeona kwa namna hiyo ipo chachu ya kimaendeleo inayotakiwa, na kwa namna ambavyo wamejenga msikiti kwa kutokuwa na mfadhili wa aina yoyote.
Sheikh wa mkoa wa Mara Msabaha Kasimu anasema ujio wa mpango huo utawezesha Waislamu kujisimamia na kufanya shughuli kubwa za kimaendeleo.
Tunashukuru Katibu Mkuu kwa ziara yako, imetufaidisha sana, imetupa istifada kubwa, na sisi tuna imani tuliyoyakusudia yatatimia na litakalokuja kwenye halmashauri kuu, kwa vile wewe ndio mwendeshaji, mambo yatakwenda inshallah. Sisi tunashukuru.
Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mara wamejitolea sadaka zao na kujenga msikiti mkuu wa Ijumaa uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1, huku akinunua nyumba pembezoni mwake na kuiweka wakfu kwa ajili ya dini yao.
Mtazamaji, asante sana kwa kuichagua Star TV Habari usiku huu. Jina langu ni Gigwa Mhule, uko nami nikualike tuende katika mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa nitakuwa nimesheheni kwenye jicho letu mkoani.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Waite!
E bwana, kimewaka tena. Star Times ni wiki nyingine ya kuwashuhudia mastaa kama vile Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Vinicius Junior na Harry Kane kwenye La Liga, Bundesliga na Saudi Pro League. Kwenye La Liga Jumamosi Mei 2, Osasuna dhidi ya Barcelona saa 4 kamili usiku. Jumapili Mei 3, Espanyol dhidi ya Real Madrid saa 4 kamili usiku. Kwenye Bundesliga Jumamosi Mei 2, Bayern Munich dhidi ya Heidenheim saa 10:30 jioni. Jumapili Mei 3, Mönchengladbach dhidi ya Dortmund saa 12:30 jioni. Huku Saudi Pro League Jumamosi Mei 2, Al Hazem dhidi ya Al Hilal ya Karim Benzema saa 3 kamili usiku. Jumapili Mei 3, Al Qadisiyah dhidi ya Al Nassr ya Cristiano Ronaldo saa 3 kamili usiku. Mechi hizi zitakuja live kupitia TV3 kwa Kiswahili na kupitia chaneli za michezo za Star Times kwa Kiingereza. Pata burudani zote hizi kiganjani mwako kupitia Star Times on app inayopatikana Play Store na App Store. Star Times, enjoy digital life.
Karibu sasa na sasa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na leo tupo mkoa wa Simiyu ambapo tumeiangazia sekta ya elimu na tunajuzwa kuwa zaidi ya wanafunzi 1400 katika shule ya msingi Muungano kata ya Mwandoya katika wilaya ya Meatu mkoani Simiyu wapo hatarini kupatwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na kutumia matundu manne pekee ya vyoo. Shaban Lupimo ameiangazia taarifa hii kutoka Mwandoya, Meatu, Simiyu.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Meatu wanaitazama hatua hiyo kama jambo linaloweza kuondoa utulivu wa kujifunza kwa wanafunzi.
Ukosefu wa matundu 68 ya vyoo shule ya msingi Muungano, yaliyopo ni matundu manne tu. Unaweza ukaona Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao idadi ya wanafunzi 1446, lakini matundu yanayotumika ni matundu manne tu, na matundu haya yalijengwa kwa nguvu za wananchi, lakini kwa upande wa halmashauri pamoja na upande wa serikali hatujaweza kupata fedha yoyote kwa ajili ya kutatua changamoto hii.
Tunaomba serikali itenge bajeti kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo kwa shule za msingi, sekondari.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu, Saidi Kisamba, anaelezea mikakati ya halmashauri hiyo kuhusu ujenzi wa matundu ya vyoo kwa shule za msingi, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Anthony Filipo anatoa maelekezo kwa ujumla kuhusiana na changamoto zilizotolewa na madiwani.
Tumeweka bajeti ya mwaka huu 26 27, tumeweka kipaumbele kikubwa kwenye matundu ya vyoo, lakini vile vile tumepata wafadhili Taasisi ya Elimu Tanzania TEA ambao wanatufadhili matundu ya vyoo katika shule mbalimbali za msingi.
Nyingi zimeharibiwa na mvua. Tuwasiliane na meneja wa TARURA maeneo ambayo ni muhimu ambayo tayari mawasiliano yamekatika na hakuna barabara, maana yake wananchi wanakwenda kupata matatizo ya kuongezeka kwa bei.
Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Shukrani sana Shaban Lupimo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi. Nitakaporejea hapa itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Karibu sasa katika mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi. Mkoa wa Pwani unatarajia kuvuna tani 45,000 za korosho ili kutimiza malengo ya mwaka wa mauzo katika soko la ndani na nje kwa msimu wa mwaka 2026.
Josephine Mwaiswaga na undani wa habari hii.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Bakari Kunenge ameyasema hayo kwenye mkutano mkuu wa 36 wa chama kikuu cha ushirika mkoani Pwani na kusema lengo ni kufikia tani 42,000 na kwamba serikali imekwisha toa pembejeo bure kwa wakulima wa mkoa wa Pwani. Hivyo iwapo kuna mkulima atabainika ametumia pembejeo visivyotarajiwa, huyo atabainishwa sawa na mhujumu uchumi, ambapo atachukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa anakwamisha lengo la serikali.
Niwapongeze tena CORECU, mnafanya kazi nzuri nzuri, lakini bado kuna kazi ya kufanya. Target ilikuwa 36,000, hatukufikia. Target sasa hivi ni 42,000. Lazima tuweze kufikia na kuvuka, tukajifunza kwa wenzetu wanafanyaje, tuweze kwenda mbele zaidi.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoani Pwani Musa Nkeresa na meneja wa chama kikuu cha ushirika mkoani humo Mantawila Hamis wakamzungumzia mikakati ya chama hicho katika kufikia malengo na kufikia tani 42,000 zilizoainishwa na serikali.
Juzi wakati tupo Dodoma, mrajisi amesema na imeshakuwa kama sheria. Kwanza vyama vinatakiwa viwe na wanachama wasiopungua 20 kwenda juu, na hao wanaitwa wanachama ili chama kiwe hai, wanachama wake wote wao wamelipa hisa.
Chama wajumbe wamepita mkutano mkuu, wajumbe wamepitisha makadirio ya bajeti ya takriban bilioni 1 na milioni 953 kwa ajili ya mwaka wa fedha 2026/27.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Pwani Abdillahi Mutabaz akabainisha mikakati ya serikali, hivyo akatoa maelekezo kwa vyama vya ushirika kuwa na mipango madhubuti.
Tumesisitiza kwamba CORECU ni chama mwamvuli, chama cha upili. Wao pia wanapaswa kusimamia masuala ya ukaguzi wa ndani kwenye vyama vya msingi pamoja na kuhakikisha vyama vya msingi vinatekeleza maelekezo yote yanayotolewa.
Katika mkutano huo, chama kikuu cha ushirika mkoani Pwani KUREPO pia kimetoa zawadi mbalimbali kwa wanachama wa vyama vya msingi AMCOS ambavyo vimeonyesha kufanya vizuri, ikiwemo zawadi ya pikipiki na kompyuta mpakato, ikiwa kama motisha kwa vyama hivyo kuendelea kufanya vizuri. Nikiripoti kutoka mkoani Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omari amesema kuwa mkoa wa Dodoma una fursa nyingi za kiuchumi na kijamii katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, biashara, utalii na madini ambazo zikiendelezwa na kuchangamkiwa ipasavyo zitakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi na watu wake. Taarifa ya Beni Mwaipaja inasomwa studio.
Balozi Omari ameyasema hayo alipomtembelea mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ofisini kwake jijini Dodoma kwa ajili ya kujitambulisha baada ya kuteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa waziri wa fedha. Amesema kuwa mkoa wa Dodoma uko katikati ya nchi na unaweza kutumika ipasavyo kama kitovu ama kituo cha biashara kwa kuunganika na mikoa mingine kimkakati, ikiwemo bandari kavu kwa ajili ya kuhifadhi na kusafirisha makontena na bidhaa nyingine kwenda maeneo mengine ya ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo tukasema sio tu kwenye upande wa uvunaji wa madini yenyewe, lakini na uchakataji wake, sio madini ya Dodoma peke yake, pengine kutizama hata tukuongeze ile economies of scale, kuchukua na madini ya mikoa ya karibu yakaja yakachakatwa Dodoma. Kwa hiyo kwa ujumla, fursa iliyopo kwa kuhamishia makao makuu ya Dodoma ni kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi, nafasi ya Dodoma kwa ajili yake yenyewe, lakini kwa ajili ya taifa, lakini na wananchi wa Dodoma kuweza kubadilika na kunufaika na haya mageuzi ambayo yanaendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amemweleza Balozi Omari kuwa mkoa huo sasa umepiga hatua kubwa kimaendeleo na kwamba mikakati mbalimbali inaendelezwa katika kukuza zaidi biashara, utalii, sekta ya madini, kilimo pamoja na kuimarisha utoaji huduma za jamii.
Ametuambia ile connection ya kutoka bandarini sasa amekamilika SGR.
Yes, yeah.
Kwa hiyo hub ipo hiyo nani, bandari kavu ipo, ndege ipo.
Sawa sawa.
Huwa naambia watu tumekosa bahari lakini tuna bwawa kule tunalibadilisha liwe bahari.
Tuna bwawa.
Kwa hiyo logistic hub tayari Dodoma, yani mazingira yote yapo. Inayotaka tu sisi tu activate tu kwa sasa tuanze hizo operation.
Katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Dodoma aliambatana na katibu tawala mkoa huo Daktari Hatibu Kazungu, ambapo pia ametumia fursa hiyo kumkabidhi Balozi Omari mkakati wa maendeleo ya utalii kwa mkoa wa Dodoma.
Wizara ya Kilimo imeahidi kukamilisha ujenzi wa miundombinu muhimu katika uwanja wa maonyesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini uliopo mkoani Mbeya, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuboresha maonyesho hayo kuelekea hadhi ya kimataifa. Taarifa zaidi na Laudens Simkonda.
Mhandisi mshauri kutoka Wizara ya Kilimo Koyoya Fuko amesema serikali tayari imepata mkandarasi wa kukamilisha ujenzi wa uzio wa uwanja huo uliobomolewa kwa ajili ya maandalizi ya upanuzi, huku taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mingine ikiwemo barabara za lami ndani ya uwanja huo zikiendelea.
Mkandarasi wa ujenzi wa uzio tayari alikuwa ameshalipwa kama mwezi mmoja uliopita madai yake yote aliyokuwa anadai, na tuliwasiliana, na ndio maana mimi nimekuja kwa ajili ya ufuatiliaji, na sasa hivi ameshaanza kufanya mobilization.
Baadhi ya wadau walioshiriki kikao hicho wameshauri kuharakisha ujenzi wa miundombinu hiyo.
Mapitio ya mapato na matumizi yamefanyika ambapo matarajio ni kukusanya shilingi bilioni 1.4. Kati ya hizo shilingi 167 milioni zinatokana na michango ya sekretarieti za mikoa na halmashauri. Shilingi milioni 35 ni bakaa ya mwaka 2025.
Uwanja wa Nane Nane kila halmashauri na jengo lake ndiyo ambayo sasa tulibomoa kwa maelekezo ya wizara.
Na mabanda yake Ndio.
Sasa tunatamani kusikia mwelekeo wa wizara sasa kwenye yale majengo.
Matumizi sahihi ya vipimo, kuepuka biashara ya rumbesa pamoja na kutunza mazingira ni miongoni mwa ajenda zilizozungumziwa kwenye kikao hicho.
Tukiwa na maeneo maalum na yenyewe itakuwa ni msaada mkubwa wa kutokomeza hii mambo ya rumbesa na kadhalika.
Kuna shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea katika ndani ya mita 60 ambapo kwenye changamoto hii tunafanya demarcation.
Akiwa mgeni rasmi katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere amesema maandalizi ya maonesho ya mwaka huu yanaendelea vizuri na yanaashiria kuwa bora zaidi.
Maonyesho ya mwaka jana yalikuwa mazuri sana, kweli au si kweli? Na yale maonyesho tulifanya vikao vya maandalizi sio chini ya vinne. Tulifanya hivyo vikao vinne, lakini tu produce maonyesho mazuri kama ya mwaka jana.
Maonesho ya Nane Nane ni jukwaa muhimu la kukuza sekta ya kilimo, biashara na ubunifu, huku wadau wakitarajia kuona maboresho makubwa ya miundombinu mwaka huu. Laudens Simkonda, Star TV, Mbeya.
Taarifa yake Laudens Mkonda kutoka Mbeya inatufungia ukurasa wa habari za biashara na uchumi. Hivi punde nitakuletea mkusanyiko wa habari za kimataifa. Karibu sasa katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Usafirishaji wa mafuta wa Urusi umeongezeka na kuifanya Moscow kuwa muuzaji mkuu wa Syria, huku Iran ikiondoka sokoni. Chazi Machugu ana mkusanyiko wa habari za kimataifa usiku huu.
Utegemezi wa nishati wa Syria kwa Urusi unaongezeka licha ya mabadiliko yake ya kisiasa kuelekea magharibi. Maendeleo hayo yanaangazia uchumi dhaifu wa Syria, uwezo mdogo wa uzalishaji na kutegemea mitandao ya biashara iliyowekewa vikwazo. Wataalamu wanaonya kuwa mpango huo unaweza kuiweka Damasco katika hatari ya kijiografia na kifedha katika siku zijazo. Nchi hiyo yenye uhaba wa pesa bado inahitaji kiasi kikubwa cha uagizaji wa mafuta inapojaribu kurekebisha sekta yake ya nishati. Tangu kuanguka kwa utawala wa Assad, baadhi ya nchi zimeonyesha nia ya kushirikiana na serikali mpya ya Syria kuhusu masuala ya nishati, huku zingine zikitoa msaada wa haraka kuhusu usambazaji wa gesi asili na umeme kama vile Azerbaijan, Qatar na Uturuki. Lakini Urusi inasalia kuwa muuzaji mkuu wa mafuta ghafi kutokana na shehena zake zilizopunguzwa bei na uwezo wa kudumisha usambazaji thabiti wakati Syria inapoyahitaji zaidi. Tukiangazia Mexico. Mexico inakabiliwa na mgogoro mkubwa zaidi wa kisiasa baada ya waendesha mashtaka wa Marekani kuwashtaki maafisa 10 wakuu wa sasa na wa zamani kwa madai ya uhusiano na genge la Sinaloa.
Madai hayo yanawalenga watu walio karibu na chama tawala, jambo ambalo linaweza kuzidisha uhusiano ambao tayari umekuwa mgumu kati ya Mexico na Marekani. Mashtaka hayo ni ongezeko kubwa la hatua ya Marekani ya kupinga genge la uhalifu ambayo inaweza kuongeza mvutano kati ya Marekani na Mexico. Watu 10 walioshtakiwa katika mahakama ya shirikisho ya Manhattan ni maafisa wa serikali au wa kutekeleza sheria ya sasa na ya zamani, huku wa Sinaloa akiwemo Ruben Rocha Moya ambaye amekuwa gavana wa jimbo la Sinaloa la Mexico tangu Novemba 2021. Kwingineko, rais wa Myanmar Min Aung Hlaing amepunguza adhabu iliyosalia ya kifungo cha Bi Aung San Suu Kyi na kubadili kuwa kifungo cha nyumbani. Kiongozi huyu wa zamani wa Myanmar Bi Aung San Suu Kyi amehamishwa kutoka gerezani na kuwekwa kifungo cha nyumbani. Ikumbukwe Suu Kyi aliye na umri wa miaka 80 alikamatwa kufuatia mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2021 ambapo alihukumiwa kifungo cha muda mrefu jela. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha uamuzi huo akisema hii ni hatua muhimu ya kuelekea mazingira yanayowezesha mchakato wa kisiasa wenye kuaminika. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Pete Hegseth ametoa ushahidi mbele ya kamati ya huduma ya silaha ya Senate kwa siku ya pili mfululizo. Hegseth yuko mbele ya wabunge akiwashawishi na kuomba bunge hilo liongeze bajeti ya dola trilioni 1.5 kwa mwaka ujao wa fedha. Lakini kibao kimegeuka. Kiongozi huyu kwa sasa ametumia muda wake mwingi kujibu maswali kuhusu vita vya Iran, ambapo Pete Hegseth anashindwa kumpa Rais Donald Trump picha sahihi ya vita dhidi ya Iran, huku akiamua kutumia kauli zilizotiwa chumvi hatari ili kuunda picha isiyo sahihi ya ushindi wa kijeshi wa Marekani. Maseneta wanaona familia za Wamarekani zinabeba gharama ya vita ambayo hawakutaka kuvihusisha na hawajapata faida yoyote kutokana navyo, na bado Waziri Hegseth alitangaza ushindi mwezi uliopita. Badala ya kujibu maswali ya msingi, Waziri Hegseth alirudia ukosoaji aliotoa dhidi ya wademokrasia na baadhi ya Warepublican alipowaita wakosoaji wa juhudi za vita wazembe na wasio na makosa wanashindwa.
Nukta hiyo ya Chazi Machogu katika habari za kimataifa inatupa wasaa wa mapumziko mafupi. Nikirejea hapa tutautazama ukurasa wa michezo na burudani.
It's Victor Gyökeres for Arsenal. Scores! Victor Gyökeres draws Arsenal level, and they can put the disappointing start behind them.
Thread chance, couldn't get it away from Pickford. Here's Gakpo, it's a lovely thread. Here's Mohamed Salah! New Merseyside derby ground. Delivery now, Van Dijk! Liverpool's captain comes to the fore and wins the first ever derby at the Hill Dickinson for Liverpool. Just when you need the biggest of characters, Liverpool's biggest character of all is the hero.
Naam, karibu sasa katika michezo na burudani. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema wachezaji wao watatu Anicet Oura, Nickson Kibabage pamoja na Yusuf Kagoma ambao walitolewa katika mchezo wa fainali ya Kombe la Muungano kwa kuumia, wapo tayari kwa mchezo dhidi ya mtani wao klabu ya Yanga utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Mbwana Shomari na undani wa habari hii.
Ahmed amesema wachezaji walipata majeraha madogo na wameshajiunga na wachezaji wenzao na kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Yanga.
Hao pekee ndio ambao walikuwa na hati Ya kuikosa Kariakoo Derby. Lakini niko hapa kuwathibitishia kwamba wachezaji hawa watatu na wengine wote ambao sijawataja afya zao ziko salama wasalmi na wako tayari kwa ajili ya Kariakoo Derby.
Amesema hatima ya kutoa ubingwa msimu huu upo chini ya uwezo wao na wanatakiwa kumfunga mtani ili kupunguza pengo la alama 5 walilonalo.
Lakini kama tunapoteza mchezo huu, maana yake ni kwamba gap linakuwa pointi 8. Gap likuwa pointi 8 kwa timu ambazo zitakuwa zimesalia huko mbele. Huoni huyu bwana akidondosha pointi 8 katika mechi ambazo zimebakia. Lazima tuelezane ukweli, ndugu zangu wana Simba. Kama sisi tutashindwa kupunguza gap na kubaki pointi 2, usitegemee Singida, sijui Azam, Pamba, sijui nani nani, sijui aje ampukutishe huyu bwana pointi 8 zikapukutika, Simba akawa bingwa.
Kuhusu viingilio vya mchezo wa Ahmed amesema wameamua kuweka viingilio rafiki ili kuwapa nafasi mashabiki waende kushuhudia mchezo huo.
Tumeweka kiingilio very reasonable ambacho tunaamini kwa hadhi ya mchezo na kwa aina ya uwanja ni kiingilio rafiki kweli kweli. Na kiingilio hiki naamini kitashawishi na kuvutia watu wengi zaidi kuja uwanjani na kununua tiketi. Ndugu yangu mwana Simba, ukileta zile tabia zetu za nitanunua tu, nitanunua tu, ama si nitanunua tu, na kuhakikishia hautapata tiketi.
Watani hao wa jadi nchini wanakutana baada ya siku 4 kupita tangu wacheze fainali ya Kombe la Muungano, ambapo klabu ya Yanga ilikubali kuvuliwa ubingwa wa mashindano hayo kwa kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa mtani wake klabu ya Simba. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Majibu yote yatapatikana Jumapili hii. Wanamichezo chipukizi wa michezo mbalimbali mkoani Mwanza kutoka vyuo vya kati na vyuo vikuu wameiomba serikali kuweka ratiba ya mashindano mbalimbali yatakayowawezesha kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo. Tupate taarifa hii kamili.
Ombi hilo limetolewa na wanamichezo walioshiriki tamasha la wanafunzi wa shahada ya mawasiliano Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza pamoja na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Misungwi.
Ombi langu mimi kwa serikali na mashirika mengine waongeze zaidi bonanza ili kugundua vipaji ya vijana.
Kushauri serikali au kuongelea hii kitu ambayo leo imetokea katika kukuza vipaji vya wanafunzi waliokuwa chuo ili kusaidia taifa letu au klabu mbalimbali ambazo zipo hapa Tanzania.
Baadhi ya wadau wa michezo wakiwemo watumishi wa halmashauri ya wilaya Misungwi ambao wameibuka washindi wa shindano la mpira wa miguu wamesema kupitia matamasha hayo ya michezo vijana watapata nafasi ya kuzitumikia timu za taifa.
Michezo hii kuna vipaji mbalimbali vinaonekana. Kuachana na watumishi, kuna vipaji mbalimbali kwa wa vijana wa vyuo, kwa mfano Sauti pamoja na hicho chuo cha maendeleo ya jamii. Kuna vipaji vingi ambavyo vinatakiwa waweze kukusanywa na kukusanywa sehemu moja na michezo iende kuendelea mara kwa mara ili waweze kuendeleza kile kipaji chao.
Vipaji hivi vinaweza vikasaidia taifa kupitia michezo mbalimbali.
Salvatore Silas, mratibu wa tamasha la wanafunzi wa shahada ya mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza, anaeleza umuhimu wa vijana kushiriki michezo.
Matamasha haya yanasaidia kuinua vipaji mbalimbali kwa vijana ambao vitawasaidia kesho na kesho kutwa kuweza kuinua uchumi wao. Hivyo ningependa kuomba serikali na taasisi mbalimbali ziweze kuunga mkono michezo hii kwani
Ukosefu wa miundombinu ya uhakika ya viwanja na vifaa vya michezo katika baadhi ya vyuo nchini kunakwamisha jitihada za kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo wanaoweza kuwa tegemeo kwa timu za taifa siku za usoni. Tuiangazie taarifa hiyo.
Miundombinu ya viwanja isivyo rafiki kwa wanamichezo wengi walioko katika baadhi ya vyuo nchini wenye vipaji vya michezo inawanyima fursa ya kuviendeleza. Kwenye uwanja mkongwe wa Nyamagana jijini Mwanza, Imeshuhudiwa fainali ya soka kwa timu za CMT na Medical Laboratory zote kutoka chuo cha Mwanza City cha wilayani Magu, huku baadhi ya wanamichezo wakiomba miundombinu ya viwanja iboreshwe.
Tuna uhaba wa kiwanja kama mnavyoona hapa, tungekuwa tuna kiwanja kizuri hata fainali tungechezea pale pale, lakini nusu fainali, fainali tumetoka nje ya chuo.
Furaha kubwa sana. Kwanza na furaha kwa sababu ndio mwaka wa kwanza nimefika CMT4, lakini mimi kama kapteni nimeweka historia pale chuoni kwetu kuwa mwaka wa kwanza CMT kuchukua kombe.
Makocha wa timu zilizocheza mchezo wa fainali wanaona jitihada za makusudi zinahitajika katika eneo la miundombinu ya viwanja, kwani vipaji vilivyopo vinapaswa kuendelezwa.
Uwanja wetu ambao tunatumia kwenye mazoezi haukizi vigezo kiukweli kabisa. Mitaro inapita, wachezaji wakicheza wanaumia, koo maboresho ya uwanja pamoja na mipira ipatikane kwa wakati.
Maboresho yanayohitajika ni viwanja vya michezo, mipira.
Afisa udahili kanda ya Ziwa Aman Mawila akimwakilisha mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo Stadi NACTVET wa kanda hiyo katika fainali hiyo ameunga mkono kauli za wanamichezo na kusisitiza umuhimu wa miundombinu ya viwanja katika vyuo, huku akikabidhi kombe kwa washindi.
Tunaposajili chuo au tunapofanya ithibati accreditation, pale pia tunapenda kuwepo na viwanja vya michezo.
Mpaka kufikia hatua fainali ya mashindano hayo yaliyozishirikisha timu 16 ambayo.
Na sasa tujiunge na Godlizen Kitomari kwa habari za michezo na burudani kimataifa.
Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ametangaza rasmi kuwa atagombea tena nafasi hiyo katika uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika mwaka 2027. Infantino ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano mkuu wa 76 wa FIFA uliofanyika jijini Vancouver nchini Canada, akieleza kuwa yupo tayari kuendelea kuiongoza taasisi hiyo hadi mwaka 2031 iwapo atachaguliwa tena. Rais huyo amejinasibu kuwa ameendelea kuheshimika katika nafasi hiyo, ameshukuru kwa kupewa ushirikiano, hivyo yuko tayari kugombea tena nafasi ya urais wa FIFA katika uchaguzi ujao. Infantino mwenye umri wa miaka 56 amechukua nafasi hiyo mwaka 2016 baada ya kumrithi Sepp Blatter na tayari amechaguliwa tena bila kupingwa mwaka 2019 na mwaka 2023. Iwapo atachaguliwa tena, Infantino atafikisha jumla ya miaka 15 madarakani huku akiwa hataruhusiwa kugombea tena baada ya mwaka 2031 kutokana na kikomo cha mihula kilichowekwa na FIFA. Mashirika ya soka ya Afrika CAF na Amerika Kusini CONMEBOL tayari yameonyesha kumuunga mkono katika azma yake ya kuendelea na uongozi. Katika kipindi chake cha uongozi, Infantino ameongoza mabadiliko makubwa katika soka la kimataifa na kuwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya michezo duniani. Wakati huo huo, Rais Infantino ametumia mkutano huo kuendelea kusisitiza kuwa timu ya taifa ya Iran itashiriki kombe la dunia 2026 na kucheza mechi zake kama ilivyopangwa nchini Marekani. Kauli hiyo imeendelea kutolewa mara kwa mara baada ya sintofahamu kuhusu ushiriki wa Iran kufuatia mvutano wa kisiasa na Marekani pamoja na Israel. Aidha, ujumbe wa Iran ulikumbwa na changamoto za uhamiaji nchini Canada, ambapo baadhi ya wajumbe walizuiwa kuingia kuhudhuria mkutano huo, hali iliyopelekea ujumbe huo kutokuwepo rasmi katika mkutano.